Unapopata COVID uviko 19, haichagui umri gani upate uviko 19. Tumeona nchi ya Marekani kuna watoto chini ya miaka 5 wamepata uviko 19. Na kwa sababu tu data hazijaonekana sehemu yetu, lakini kuna watoto pia wanapata maambukizi ya uviko 19. Kwa maana hiyo kuna vijana kwenye kundi kubwa sana ambao wanapata pia maambukizo ya uviko 19, na wengi wao pia wameshapoteza maisha, na wengine pia tunao hapa ICU ambao wamelazwa. Kwa hiyo rai yangu kwa vijana kwamba uviko 19 haichagui umri, inaweza ikakupata hata vijana wa miaka 20, 25, 30 na bado ukapoteza maisha. Kwa hiyo tunashauri sana kwa niaba ya wizara, tunashauri kwamba vijana wengi wapate hamasa ya kwenda kupata chanjo ili waweze kuepuka na uviko 19, lakini pia sio hilo tu, waweze kulinda wazee wetu, vijana wazee na makundi yetu ya jamii kwa kuweza kuepuka kupata uviko 19. Unaweza ukachukua mfano wa nchi kama Brazil, nchi kama Canada, nchi kama Australia, nchi kama Marekani ambao wametangulia kufanikiwa kwa chanjo, ambao wamefika asilimia 50 na zaidi. Wao wameweza kupunguza maambukizi na vifo kwa haraka sana. Sasa ukija kwetu sisi Tanzania, bado mwamko na elimu haijaenea kwa watu, kwa hiyo imefanya kupata idadi ndogo sana ya watu ambao wamepata chanjo. Hii inatuambia nini? Inatuambia kwamba kwa ili uweze kupata kinga kamili, lazima uwe na chanjo ya kuwachanja watu asilimia 50 mpaka 80 kuendelea. Sasa kwa sababu sisi tuko chini ya hiko kiwango, hatari inayoonekana ni kwamba hata wale waliochanjwa baadaye inaweza chanjo isiweze ikawa na msaada mkubwa sana, kwa sababu watakaokuwa naumwa ni wengi sana ambao hawajachanjwa na ambao wamechanjwa ni wachache sana. Kwa uwezo wale ambao wamechanjwa wakawa wanaambukizwa mara mbili au mara nyingi zaidi kadri ya idadi ya watu ambao hawajachanjwa. Kwa hiyo unapokuwa hujachanja watu wengi, pia uwezekano wao ambao hawajachanjwa kuambukiza hata wale ambao wamechanjwa inaweza ikawa maradufu zaidi na mara nyingi na mara nyingi, na kuweza kufanya hata hizo chanjo isiwe tena effective. Kwa hiyo tunashauri watu wapate mwamko wa kwenda kuchanja ili tuwe na namba ambayo inaweza kutusaidia kupigana na ugonjwa na maambukizi, na unapopigana na maambukizi inatupunguza pia idadi ya vifo ambavyo vinaendelea.